Na mtazamaji, bado tunaangazia maonyesho ya wakulima Nane Nane ambapo serikali imeshauriwa kuyatumia maonyesho hayo kwa kuelimisha wakulima na jamii kwa ujumla juu ya umuhimu wa kuzingatia vipimo sahihi wakati wa kuuza mazao yao, hatua ambayo itawasaidia wakulima kuondokana na unyonyaji unaofanywa na wafanyabiashara wasiokuwa na huruma. Mkurugenzi wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA Steven Luvuga ameyasema hayo katika kongamano la wakulima lililofanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoani Morogoro. Praxeda Mtani ana taarifa zaidi.
Kuwepo kwa ujazo wa magunia maarufu kama rumbesa kwa kipindi kirefu, ambayo lengo lake kubwa ni kuwanyonya wakulima. Mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA umeanza kampeni ya kutaka wakulima waelimishwe ili waweze kukabiliana na unyonyaji huo ambao umeendelea kuwadidimiza, huku wafanyabiashara wakimkia kiuchumi kupitia migongo ya wakulima. Mkurugenzi wa MVIWATA Steven Luvuga ndiye aliyeongoza kongamano hilo.
Kitendo chochote cha mnunuzi kutotumia vipimo halali ni wizi kama wizi mwingine wowote ule, kwa sababu ni kitendo ambacho kinadhulumu jasho la mtu aliyehangaika kwa mwaka mzima, baadaye mwingine anaenda kuvuna tu faida. Kwa hiyo hapa kuna athari kubwa sana. Pia kuna athari katika mapato ya serikali, kwa sababu huyu anayenunua halipi sawasawa na anachostahili kulipa.
Mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo SUA Rogers Andrew ameshauri serikali kutafuta uwezekano wa kuwa na kipimo pamoja na vifungashio vya aina moja ili kumlinda mkulima.
Mfumo wa ukusanyaji mapato ya kilimo kama ni mahindi nchi nzima ijulikane. Ninaamini kwamba nchi kama ni viazi ni hapa kwa kilo ijulikane, sio kuangalia, sio kila mtu kila halmashauri anafanya pesa.
Zainabu Kafunga ni meneja wa wakala wa vipimo kutoka mkoa wa Iringa na Wilson Kachori ni meneja wa wakala wa vipimo kutoka mkoa wa Morogoro.
Kama ni mkulima au ni mfanyabiashara, ukiipata sheria ya vipimo ni kwamba utaweza mazao yako kuhimili masoko ya ndani na hata ya nje, kwa sababu sisi wakala wa vipimo Tanzania ni mwanachama hai wa shirika la vipimo duniani, ambayo sheria zetu zote wanachama zinatakiwa ziendane na shirika hilo la vipimo duniani. Kwa hiyo ukishatekeleza sheria za vipimo, ni kwamba bidhaa yako utaweza kwenda kuuza nchi yoyote ile bila shida.
Rumbesa zamani ya mtaani kama bangi ni kama madawa vile, kwa sababu sasa hivi tumeanza kuchukua hatua kali sana. Faini zinaongezeka na adhabu zitakuwa kali mpaka tunawapeleka mahakamani wafungwe, kitu ambacho sio kizuri.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.